Kaunti ya Nakuru. Wahenga walisema kwamba ukistaajabu ya Trump utaona ya Kasongo. Hakika sisi kama watu wa Kenya tunashangaa kabisa, na ni mambo ambayo si ya kufurahisha, ya kwamba Ebola, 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 Ebola tumeepukana nayo miaka mingi, lakini sasa Kasongo unataka kutuletea Ebola? Tafadhali. Tumeona kwamba Marekani wamepitisha 10.3 billion za Ebola. Tunakumbuka kwamba miaka michache iliyopita wakati ambapo Kasongo alisikia kwamba kuna pesa za kule kwenda Haiti, alikimbia na kupeleka mapolisi wetu pale mahali pale. Mimi kabisa kama kiongozi ningependa kukemea hii kitendo, kwa sababu tunasikia kwamba ati Ebola inaletwa Kenya, na pia ninashangaa sana na kwamba ni madharau iliyoko kwa njia gani hii? Kwani wale watu wa mlima walikosea Kasongo kwa njia gani? Badala we Kasongo uende kule mlimani uweze kutimiza zile miradi ulisema utatimiza, ulisema utajenga barabara, ulisema kule katika maeneo ya Laikipia utatengeneza mahospitali, utatengeneza masoko, utatengeneza madaraja. Badala kutimiza hizo ahadi, we unawaletea Ebola. Na mimi nakuambia Kasongo, tafadhali usiwe unapenda pesa sana kama vile Wakenya wanasema, kama wale wamama wa Sabina Joy, kwa sababu tunaona kwamba kila ambacho unachofanya ni kama unapenda pesa sana. Usiweke pesa zaidi ya maisha ya Wakenya, kwa sababu tunaona ya kwamba hakika Wakenya wanalia na wanateseka. Ukiangalia mahospitali kama Kenyatta National Hospital, very poor facilities, hata unakuta hata chakula wagonjwa hawapatiwi. Unaangalia mahospitali hapa katika kaunti ya Nakuru, katika over the counties kuko na shida mingi sana. Madaktari wanalia kwamba waweze kuajiriwa kazi, waweze hata manurses waajiriwe kazi, interns waweze kuajiriwa kazi. Kwa nini badala ya kushughulikia mambo muhimu kama vile ambavyo kutengeneza maisha ya Wakenya, unataka kutuletea Ebola katika taifa la Kenya? Na nimesikia wengine wakisema ya kwamba watakapotoka kule Marekani ya kwamba watapokelewa katika uwanja wa ndege na Ishukuti traditional dancers wakipokelea hao. Na mimi nakuuliza, kama ni hivyo, unaona kwamba hii Ebola ni muhimu sana iweze kupelekwa kule katika mlima, kwa nini wewe umekuwa ukisema kwamba State House iko na nafasi ya kutosha? Sio nafasi ya kutosha ipanuliwe ili wao wazungu wanatoka kule Marekani wapelekwe kule State House ili waweze kuwa karibu na wewe. Sisi kama Wakenya tunasema hatutaki mambo ya Ebola katika taifa la Kenya. Tumeona kwamba Ebola imekuwa pale DRC Congo, Ebola imefika kule Uganda, na sasa hivi unataka kutuletea Ebola katika taifa la Kenya. We say no to Ebola. We say no to Ebola. Na taifa, tafadhali Kasongo, hata kama umependa pesa sana kama wale wamama wa Sabina Joy, tafadhali usituletee mambo ambayo itatuhangaisha katika taifa la Kenya. Pia tunaona ya kwamba taifa la Kenya sasa hivi wanalia kule katika Utumishi Girls hakuna zile vitu ambazo zinaitwa disaster preparedness, kama kwamba moto inaweza kuangamiza watoto wa shule 16, na pale tunaona kwamba kuna KDF barrack iko pale, tunaona kwamba kuna NYS, tunaona pale kuko na ile anti-stock theft unit, na ya kwamba tuko na County Government of Nakuru, na ilichukua 2 hours, 2 hours ya kuweza kufika pale ili kuweza kuzima yule moto. Inamaanisha nini? You have kitu inaitwa misplaced priorities, Your Excellency. Na mimi naomba kwamba, na ningefurahia hakika kama ungeweza kusomea medical sciences, kwa sababu kama ungesomea medical sciences Kasongo, hakika hatungekuwa na shida yote, kwa sababu wewe ulisomea ile mambo ya botany, mambo ya majani na zile njagadhi, hizo ni vitu ambazo haziwezi saidia Wakenya. Kama ungesomea mambo ya medical services, tungekuwa na mtu ambaye anajua haja ya kuweza kushughulikia matibabu katika taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba sisi tunakataa na Ebola kuja katika taifa la Kenya, hata kama ni 10.3 billion zimekuwa released by the US government. Hizi pesa zikuje Kenya, zisaidie katika mambo ya masomo, zisaidie madaktari, zisaidie nurses, mambo ya disaster management katika taifa la Kenya iweze kuimprove, na kama ni zaidi ya hayo tuweze kuandika nurses, doctors, na pia tuweze kusaidia wafanyikazi wetu wa Kenya ambao wamekuwa na lot of burdens kuliko kutuletea Ebola katika taifa la Kenya. Your Excellency, mi nasema unequivocally ya kwamba we are saying no to Ebola in our country, na nashukuru kwamba koti za Kenya zimecheza kama hao na zimeweza kuleta conservatory orders, na ninaomba wanasiasa wale viongozi shujaa kama His Excellency Rigathi Gachagua, wale ambao ni Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, akina Natembeya, akina Sifuna, msilale. Hii ni wakati tunawahitaji ili kwamba tuweze kushughulikia haya mambo, kwa sababu kama ulishindwa na mambo ya mafuta.
Kama ulishindwa na mambo ya kucontrol mambo ya mafuta, are you going to control Ebola in Kenya? We say no to Ebola in our country. Tena tukiangalia katika haya mambo ambayo ni ya Ebola, ni vibaya sana kwa sababu hata wakati 2020 tuliweza kupata na ile outbreak ya COVID, hatukuwa prepared for anything. Na sasa hivi mimi najaribu kuangalia, kunaweza kuwa na pia tunaona internationally wanasema kuna homa homa pia COVID. Imagine tuwe na COVID na kuwe na Ebola katika taifa la Kenya. Huyu anaitwa Duale, hakuna kitu anaweza, kwa sababu hata SHA haitusaidii. Ikiwa kwamba wazungu wanatoka Marekani wanakuja hapa Kenya kuweza kujaribu kutibiwa mambo ya Ebola na mnatuambia SHA inafanya kazi, how safe are Kenyans ambao wako katika taifa la Kenya, ambao hata wakati wanakuwa na ugonjwa haturuhusiwi kwenda Marekani? Kwa hivyo mi naomba ya kwamba jambo hili lisimamishwe, na ningependa KMPDU muweze kuoppose hii maneno kabisa. Nurses Union muoppose, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa katika front line na nyinyi ndio mtaambukizwa hiyo Ebola na itafikia mpaka watu wengine katika taifa la Kenya, na sisi tunakatana because ikiwa COVID imewashinda, mtawezaje kuweza kupambana na Ebola? Pia tunaona kwamba jana katika ile prayer breakfast kule Safari Park, His Excellency William Ruto alisema kwamba wale ambao amekuwa akiona katika mitandao ya kwamba michango imepungua, michango imepungua kuhusiana na wale ambao watu wako na hospital bill, wale ambao wamekuwa na maugonjwa. This is a total lie. Total lie, kwa sababu hiyo ni uongo. Mimi saa hii niko na katika WhatsApp group karibu sita. Unakuta hapa imefunguliwa asubuhi, ingine jioni, watu wanasema kwamba wanastahili wasaidiwe, kwamba wengine wamekuwa detained katika hospitali. Hii ni mambo ambayo ninakatana nayo kabisa, kwa sababu mi najua kwamba SHA haifanyi kazi vile ambavyo inavyostahili. The president is living in denial. Tena alisema ya kwamba president has also accepted ya kwamba akishindwa 2027, amesema kwamba amewachia the fate of the nation na fate yake kwa Mungu. Akasema kwamba ikiwa ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mimi kama nitashinda nitashinda, kama nitashindwa nitashindwa. Kwa hivyo tayari mimi naona kwamba His Excellency William Ruto tayari amekubali kwamba atashindwa, na kwa hivyo wale ambao ni wandani wake akina Sudi, wale watu kama kina Faruk, wale ambao wamekuwa wakisema kwamba hata wakati ambapo kura hazitajaa mtaongezea zingine, it's better you accept ya kwamba His Excellency William Ruto amekubali kwamba 2027 ni ya kwamba kuna ile possibility ambayo ameona kabisa ya kwamba atashindwa kura ya 2027. Kwa hivyo William Ruto, tunaomba ya kwamba uweze kuachilia wakati utakaposhindwa, because I am sure Rigathi Gachagua akiongoza ile kikosi ya alternative government tutakushinda na kura zaidi ya milioni 5, na ukishindwa hivyo, tunataka Kenya iwe peaceful. Tusione wale watu ambao wamekuwa wakiweka katika mitandao kama yule Arap Seronei wakiweka mishale mishale huko wakisema kwamba ikiwa kwamba nyinyi tutasherekea 20th anniversary next 2027, wakijaribu kutishatisha Wakenya. Tunaona yule MC Adek Tatu pia akiweza kuandika mambo mengine chuki dhidi ya Wakikuyu. Sisi tunataka pia president, you crack the whip. Watu kama Omar Hassan, your secretary general, angekuwa ameondoka saa hii. Wale watu wanachochea vita wakikuwa wamekamatwa, ili kwamba tuwe na peaceful nation. Na NCIC, director wa CID na zile vitengo vingine, hata inspector wa polisi, nyinyi ni kama hamfanyi kazi yenyu, kwa sababu Kenya we need peace. Lakini wakati mnasikia kuna mtu mmoja ameingilia William Ruto kama yule ambaye ni Kidero Jasuba, mnamshika haraka haraka, lakini wale ambao wanapiga watu wa Kenya na kuleta uchochezi, hakuna hatua inachukuliwa.